Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na endelea kucheza hivi sasa, ama endelea kupanga mikeka yako. Kama wewe ni bingwa wa kupanga mikeka hivi sasa, na kupa issue moja tu, Toyota IST inapiganiwa ama inagombaniwa kila baada ya wiki 5 kupitia Super Royal Sports ya PMBet, lakini pia unaondoka na kitita cha shilingi 500,000 kila unapoweka mkeka wako vizuri. pmbet.co.tz.
CCM wamekuwa wakali kweli kweli. Na jana Kinana amesema kwamba hawa Chadema hawa hawana shukrani. Hawana shukrani. Walikuwa na makesi kibao, tumewaachilia, badala ya kushukuru wanatutukana. Yale makesi yote yale ya kwangu yalikuwa 6. Rais mwenyewe amesema yalikuwa ni makesi ya uongo. Walitaka tuwashukuru kwa kutufutia kesi za uongo walizotufungulia. Na kufungulia kesi ya uongo na kutesa na kuweka gerezani. Mwenyekiti wetu aliweka gerezani miezi 8 bure, ameachiwa. Alipaswa apige magoti awashukuru hawa waliomshtaki bure. Ndio hivyo, ndio hivyo. Anasema hivi, tumewapa ruzuku yao. Kama ni yao mmewapaje? Isingekuwa yetu mngesema tumewapa ruzuku ambayo haikuwa yao, lakini anasema tumewapa ruzuku yao ya muda wote. Ni kweli zilikuwa yetu? Kinana huyo huyo ametuambia sisi, sio mara moja. Amesema tulikuwa tuna mazungumzo naye na timu yake, tumezungumza, anatuambia hiyo ruzuku wala haikuwa mnaistahili, mlistahili nyingi zaidi, kwa sababu uchaguzi tuliiba, tuliwaibieni uchaguzi, tuliwaibieni kura, ndio maana ruzuku yenu ni ndogo. Anatupa riziki ndogo, ruzuku ndogo, halafu anasema tulipaswa tunyamaze. Kwa ile ruzuku kumbe ilipaswa iwe hongo, iwe rushwa. Tuwape ruzuku msituseme. Ndio hivyo. Ruzuku ilikuwa ya kwetu au haikuwa ya kwetu? Kama haikuwa ya kwetu, tuambie haikuwa ya kwenu, tumewapa, kwa nini hamtoi shukrani? Kama ilikuwa ya kwetu, unasubiri shukrani ya nini wakati hela ilikuwa ya kwetu? Na kumbe ilikuwa hongo, kumbe ilikuwa namna ya kutunyamazisha. Haiwezekani. Hatuhongeki. Kama CCM mmezoea kuhongana, mhongane nyie, sio sisi. Sisi ukitufunga bure tutakusema, ukituachia baada ya kutufunga bure tutakusema, ukiiba tutakusema, ukigawa nchi yetu kwa wageni tutakusema, na tutakusema mchana kweupe.